Saba yako mengi pia yanaendelea kujadiliwa. Ukipita kwenye magazeti leo utayaona huko, lakini kwa uchache wake, kwa mfano ukipita kwenye gazeti la Mwananchi leo nimeona hii habari hapa, wacha kidogo tu kwa uchache nikudodoselee. Lakini mengi yanayozungumzwa, zimeandikwa ripoti za Daktari Faustin Ndugulile, namna ambavyo watu watamkumbuka na mchango wake mkubwa na mambo mengine kama hayo. Sawa.
Sawa.
Ukisoma kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania, wao wanasema utekaji watu wasiojulikana bado tishio. Pichani namwona Brunondo na simulizi hivyo. Ni miongoni mwa vitu nilisema tuanzie hapo, ni miongoni mwa vitu ambavyo vimejadiliwa sana kipindi hiki.
Utekaji.
Siku ngapi hizi, mambo ya utekaji na hivi ilivyoibuka hii la Abdul Nondo na vitu kama hivyo. Jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi na tutasubiri ripoti kamili. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii watu, kila mtu anasema anaisubiri ripoti kamili. Sasa ifikia wakati
Ile ya jumla toka kesi imefunguliwa
yani unajua ripoti kamili inahusu nini?
ya matukio yote.
Ukisoma kwenye taarifa ya mwisho jeshi la polisi walisema wao watakuja na majibu kuhusu sababu, kwa nini walisema nini, kila kitu.
Hivi
Kwa hiyo kuna maswali mengi, kwani walimwambia nini? Kwa nini walivyomshusha koko? Walisema wanataka nini?
Samani, hiyo ripoti ni ya Abdul Nondo peke yake ama mpaka?
Matukio ya utekaji. Lakini sasa nimesemea kwa mfano kesi hii ya sasa hivi.
Okay.
Matukio yote.
Kwa mfano ile juzi unaona ile video ya Kiluvya madukani. Walisema nayo watatolea ufafanuzi ile.
Utakuja.
Watatafuta nani uchunguzi.
Uchunguzi si unaendelea.
Ngoja tusubiri. Unajua uchunguzi ni muhimu kusubiri.
Uchunguzi unaendelea, ukifika basi ndio mambo hivyo, tutakuja tutahabarishwa kwamba ile ya Kiluvya ilikuwa hivi na hivi na hivi. Hii hapa ilikuwa hivi na hivi na hivi. Hawa fulani walikuwa hivi na hivi.
Kwa sababu unajua maswali yanakuwa mengi, hata nani yule alishushwa kwenye basi na wenyewe familia niliona juzi na wenyewe wanauliza. Kwa hiyo inabidi haya mambo yawekwe wazi. Nadhani wataweka wazi mambo mengi sana. Yakiwemo mambo ya watu wanapo sijui wana mara pingu zinakutwa pingu, pia maswali hayo.
Maswali yote ya wananchi.
Unajua mtandaoni wanazoom kila kitu. Watu wanazoom mpaka wale, kwa mfano wale kwenye video watu waliozoom hadi mabuti waliovaa. Sema mabuti mbona kama sio mabuti ya kawaida kawaida. Maswali unajua.
Kumbe kuna mabuti.
Kuna mabuti fulani hivi unajua ukivaa unaonekana wewe sio mabuti.
Mabuti yote naona kama tunanunua mwenge pale.
Hata mimi nashangaa sasa ndo watu wanazungushia.
Mimi na rafiki yangu mmoja anafungua grade 1 boots, ananiuzia buti tu.
Okay.
Kali mwenge.
Sasa mimi nashangaa watu wanazungushia. Yaani pale kwa mtandao unajua mtu anaweka kiduara. Mtu anazungushia mabuti.
Kwamba au anaijua hii buti, kisha kuvaa fulani mbona alikuwa na.
Anaifahamu. Sasa hapa ni ufafanuzi.
Basi sasa hizo ndio ripoti. Na hiki tunachokisema ndicho pia kimejaa kwenye jumbe fupi watu wanaweza tuandikia kupitia 0683802966. Wengi wanataka kupata majibu ya maswali ambao wapo nayo kichwani mwao. Sawa, nimekuona Rema kutoka Bukoba na wengine wengi. Watu wengi wanauliza maswali hapa kuhusu hilo. Huyu anaenda mbali anasema waliopewa dhamana wametuibia wakulima, hawajalipwa hadi leo. Hey, nyingine hii. Huyu ni fundi Islam anatoka Chitandi, kijiji cha Kamundi na Nyumbu, Mtwara.
Hiyo nyingine. Mkoa gani?
Anasema waliopewa dhamana ndio waliotuibia wakulima, mpaka leo hatujalipwa.
Lini hiyo? Mbona kama juzi bei?
Kwenye mambo ya minada. Haya.
Mbona kama juzi bei unajua ilikuwa juu ya korosho watu wakaenjoy. Hii inahusu nini?
Sasa ndo bei juu, lakini waliopewa dhamana labda ndo wazichukua zinunue.
Au ya zamani? Ya Kangombe. Hajalipa. Hii ni ya juzi juzi.
Hawajalipa. Ni comment imeandikwa leo eti.
Du. Kumbe kitambo.
Ndio hivyo. Haya, nimekuona pia Riziki kutoka Msamvu Morogoro, yeye ametulia fresh kabisa pale, anaendelea kusikiliza Super Breakfast na wengine wengi. Kwa hiyo kama ambavyo Samson amesema, pengine ripoti tu ndio itakuwa suluhu ya muda mrefu. Watu wana kiu na njaa.
Kujua maswali mengine kwamba aina kama mtu ana ukamataji, kwa sababu mtu kusema eti na kuchukua na kupeleka kwenye kituo Sasa unasababisha hata wengine ndo tukamwona nani alitoka mbele akasema mimi wakija kunikamata nitawaambia siendi, nitapiga makelele kama yule kwenye video.
Au utajipambania kutokana na uzito wako.
Sasa unajua hao maswali ripoti ikija sasa itajibu. Itasema jamani sikilizeni hapa kinachotokea ni 1 2 3 4 5. Kwa hiyo isije ikaingilia masuala mengine ya utaratibu wa kisheria, kwa sababu ukiambiwa bwana tunakuhitaji uende, sio unaanza kusema mimi siji kwa sababu mimi nachoona mpaka nijiridhishe.
Mpaka nijiridhishe shekha. Mpaka nijiridhishe.
Bwana kuna nini utajielezea huko huko. Japokuwa sheria inataka na yeye umuulize wewe ni nani?
Yeah, so kabla sijajitambulisha.
Safi. Naomba kitambulisho chako. Kitambulisho nimeacha kwenye gari. Basi niletee hapa mimi nipo. Hivi huwa ipo hiyo?
Unatakiwa kufanya hivyo.
Oh.
Anayejua sheria anafanya hivyo.
Okay.
Haya, tukirudi itakuwa ni muda wa dondoo za michezo. Si tuko hapa mpaka saa 3 kamili.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Tunakukaribisha kuwa sehemu ya Mamalishe 2000.